Kauli mbiu ya mwaka huu kama ilivyokwisha kutamkwa ni pima shinikizo la damu kwa usahihi, lidhibiti, ishi kwa muda mrefu, na inalenga kuongeza utambuzi sahihi wa shinikizo la damu ulimwenguni kote, haswa katika nchi zenye kipato cha chini na kati, na kuweza kuhamasisha wananchi kujitokeza kupima mapema ili kuweza kujua kama wana hizo changamoto na kupata matibabu sahihi na ili kuweza kuzuia madhara yanayotokana na shinikizo la juu la damu. Ndugu wananchi, shinikizo la juu la damu ni ugonjwa unaosababishwa na nguvu ya msukumo wa damu katika mishipa ambayo inakuwa kubwa kuliko kawaida na inakuwa ni kwa muda mrefu. Na ongezeko hili husababisha moyo kufanya kazi kupita kiasi katika mishipa ya damu na hivyo kuweza kuleta madhara baada ya muda fulani. Na hili shinikizo la juu ya damu lina vipengele viwili. Daktari kutoka chama cha madaktari alijaribu kugusia, kuna upande wa juu na upande wa chini, tunasema systolic na diastolic. Hii systolic ni wakati wa moyo unasukuma damu kwenda nje ya moyo, au tunasema moyo unadunda, na shinikizo la diastolic ni wakati moyo unakuwa umetulia au wakati wa kusubiri mpaka pigo jingine. Na kwa kawaida ile systolic pressure tunategemea iwe kwenye 90 mpaka chini ya 140 milimita za zebaki, na upande wa diastole tunategemea iwe 60 mpaka 90 milimita za zebaki. Sasa shinikizo la juu la damu ni pale pressure ambapo inakuwa kwa juu kwenye systole inakuwa zaidi ya 140 au 140 kwenda zaidi, na ile ya chini ambayo ni diastole inakuwa 90 au zaidi. Na hii ikiendelea kwa muda mrefu ndo tunaweza kupata hayo madhara yanayotokana na shinikizo la juu la damu. Ndugu wananchi, katika shinikizo la damu kuna aina mbili. Kuna ile ambayo tunasema ni ya asili na ile ambayo sio asili, inakuwa na chanzo au sababu nyingine. Hii ambayo ni asili ambayo inakuwa haina maelezo ya moja kwa moja ni ambao watu wengi wanapata, ambayo inaathiri watu takriban asilimia 90 mpaka 95, ambayo kunakuwa hakuna maelezo ya kitaalamu kwamba kwa nini huyu mtu amekuwa na shinikizo la damu. Lakini kuna ile ambayo inasababishwa na magonjwa mengine ambayo ni asilimia 5 mpaka 10. Aidha mtu huyo anaweza kuwa na shida ya figo au mishipa ya damu au mishipa ya fahamu au matatizo ya kihomoni au tatizo la moyo. Ndugu wananchi, mara nyingi watu wenye shinikizo la damu huwa hawana dalili yoyote. Na hii hapa nisisitize, maana wengi wanadhani mpaka akiwa na dalili ndio anakuwa na ugonjwa. Na wengi unakuta akipimwa akiambiwa na shinikizo la damu analalamika, mbona sijisikii chochote? Pale unapokuwa umejisikia chochote, ina maana shida inakuwa asilimia kubwa imefika mbali, na hiyo pressure unaweza kuwa umeishi nayo kwa miaka mingi. Na kama wenzangu walivyotangulia, ni kwamba wengine wanapata madhara bila kujua kwamba alikuwa na shida. Kwa hiyo wakati mwingi, na takwimu za Shirika la Afya Duniani inaonyesha asilimia 46 ya watu wenye shinikizo la juu la damu wanakuwa hawajisikii chochote, yaani hana shida yoyote anayosikia kwenye mwili wake, lakini pressure ikipimwa iko 200, 180. Kwa hiyo wakati mwingine mwingi karibu asilimia 46 kunakuwa hakuna dalili zozote. Kwa watu wengi wenye shinikizo la juu la damu ambao sasa sio wote lakini wachache tuseme, wanaweza kupata maumivu ya kichwa, kuona maruerue, kuchanganyikiwa, kizunguzungu, kusikia kelele kwenye masikio mfano mvumo. Lakini wakati mwingine anaweza kupata shida ya macho, kushindwa kuona mbali au kupata shida ya kuzirai kwa wakati mwingine. Lakini kama nilivyosema, hao ni karibu asilimia 54, kuna 46 ambao wanaweza wasisikie chochote. Ndugu wananchi, kwa nchi yetu ya Tanzania, kulingana na takwimu zetu tulizonazo kama zilivyotamkwa awali, watu takribani 2,535,281 walitibiwa kwa magonjwa yasiyo kuambukizwa kwa mwaka 2017, na kumekuwa na ongezeko katika eneo hilo la magonjwa yasiyo kuambukiza ambapo mpaka mwaka 2021 wagonjwa wenye magonjwa yasiyo kuambukiza waliotibiwa nchini Tanzania ni 3,440,708. Na katika ongezeko hilo la miaka mitano kama ilivyotamkwa awali ni watu 5,427 ambao ni asilimia 9.4. Na katika kipindi hicho ugonjwa ambao umeonekana umeathiri wengi ni ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, ambapo ni wagonjwa la mwaka 2017 ilikuwa wagonjwa 688,901, lakini kwa mwaka 2021 idadi ya wagonjwa wenye shinikizo la damu imepanda mpaka kuwa 1,345,000, na kwa mwaka 2022 imefika 1,446,000. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo takwimu kwamba kila mwaka watu wenye shinikizo la damu na wanaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa takwimu zinatuonyesha kwamba wagonjwa wenye shinikizo la juu la damu wameongezeka karibu mara mbili katika kipindi cha miaka mitano, kutoka 688,000 mpaka 1,400,000 ni karibu mara mbili. Ndugu wananchi, vile vile wagonjwa wanaotibiwa katika, sasa hizi ni takwimu kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tangu ilipoanzishwa mwaka 2015 mpaka mwaka huu mwezi wa 4, inaonyesha wagonjwa waliohudumiwa pale ni 619,000, na kati ya hao waliohudumiwa asilimia 66 ni wale waliokuwa na ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu hapo, asilimia 66 ya watu 619,000 ni karibu kwenye watu 400,000 na kitu. Na hii inamaanisha kama ilivyotamkwa, kati ya watu 6 wanaona JKCI 10 wanakuwa na shinikizo la juu la damu.
Na nimeona hii ni fursa pia ya kutoa hali halisi ya magonjwa yasiyoambukiza kwa mkoa wa Manyara, hasa hasa shinikizo la juu la damu. Niliangalia takwimu kwa miaka mitano iliyopita kuanzia 2018 mpaka 2022 mwaka jana. Hii mwelekeo wa shinikizo la juu la damu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Mwaka 2018 katika wananchi wote waliohudhuria vituo vya kutolea huduma ya afya, asilimia 0.9 walikutwa na shinikizo la juu la damu. Hiyo ni mwaka 2018. Sasa kila mwaka imekuwa ikiongezeka, 2019 ikaongezeka, 20 ikaongezeka, 21 ikaongezeka, mpaka 22 sasa hivi tunapozungumza asilimia imeongezeka mpaka kufikia asilimia 1.4. Kwa wastani tuna wagonjwa kama 11,000 hivi kwa mwaka ambao wanapata matibabu ya shinikizo la juu la damu. Sasa naamini hiyo sio namba nzima ya watu au idadi nzima ya watu ambao wanapata haya matibabu, kwa sababu kuna watu wengi tu ambao hawapimi. Hawa ni wale ambao wamekuja hospitali, lakini tunaamini tukitoa uelewa, elimu ya uelewa wa huu ugonjwa, kuna watu wengi sana watakutwa na huu ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nimefurahi hawa watu kuja, kwa sababu kwanza wanainua uelewa na tutajua watu ambao wana huu ugonjwa, kwa sababu watakuja kupima kwenye vituo vyetu. Sasa changamoto zilizopo katika haya matibabu, kubwa kabisa ni uhaba wa vituo vya kutolea huduma za shinikizo la juu la damu au magonjwa yasiyoambukiza. Kwa sasa ilivyo ni kwamba hospitali zetu karibu zote zinatoa huduma hii ya shinikizo la juu la damu. Kuna hospitali mbili tu ambazo hazijakamilika bado, ni mpya, hospitali ya wilaya ya Mbulu pamoja na hospitali ya wilaya ya Babati bado kidogo hazijaanza kutoa, lakini hospitali zetu zote kwa mkoa zinatoa. Ni vitu gani vinasababisha shinikizo la juu la damu? Wote tunafahamu, lakini kuna mila na imani ambazo zinatupelekea sisi tushindwe kudhibiti au kupambana na magonjwa haya yasiyoambukiza ikiwemo shinikizo la damu. Kwa mfano tu, yani mfano wa haraka haraka, unakuta tunasema labda uzito uliopitiliza unachangia mtu kupata shinikizo la juu la damu, lakini wakati huo mke wangu anaamini nisipokula vizuri nikanenepa, ina maana mimi sina afya nzuri au utaonekana yeye hafanyi kazi yake vizuri. Kwa hiyo wakati mimi najitahidi kupunguza uzito wangu na mke wangu naye anajitahidi kunilisha vizuri ili nenepe aonekane naye anafanya kazi.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza yani NCDs, na hususan magonjwa ya moyo ambayo zamani yalikuwa yanatambulika kuwa ni magonjwa ya nchi tajiri au jamii tajiri, sasa hivi yapo sana katika jamii zetu.
Na ni wakati mwafaka sisi kupigia kelele kama wadau wa afya, wizara pamoja na hospitali zake, ili basi jamii yetu iweze kuwa na mwamko na uelewa wa haya magonjwa, ili basi pamoja tuweze kupigana vita hii na kuishinda. Tulianza huduma hii pale mkoani Arusha mwaka jana mwezi wa 9, na kwa kipindi mpaka sasa tumeweza kutembelea au kutoa huduma katika mikoa 10 tofauti, na hii inajumuisha Arusha, Geita, Mtwara, Lindi, Zanzibar, Iringa, Dodoma, Manyara na mkoa wa Pwani, ambao Manyara na Pwani vyote tunatoa huduma kwa wiki hii. Na tumejifunza vitu mbalimbali, lakini tunafanya huduma hii tukiwa na malengo makubwa matatu. Ya kwanza ni kuweza kusogeza huduma bobezi za upimaji wa moyo na magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika jamii yetu za Kitanzania. Ni ngumu sana kusema watu wote wataweza kufika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo kusogeza huduma hizi karibu zinawapa unafuu wananchi, lakini pia wanapata huduma hizi katika mazingira ya nyumbani kwao, ambayo ni kitu kizuri zaidi. Lakini lengo la pili la huduma hii mkoba, ambayo imeandaliwa na taasisi ya moyo pamoja na wizara kwa ujumla, ni kuweza kuhakikisha tunajengeana uwezo sisi watumishi wa afya.
BP ni namba, ni namba tu ya shinikizo la juu na la chini, kwa maana ya systolic na diastolic. Watu wengi wanasema anaumwa BP. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema anaumwa BP, kwa kiasi kikubwa anaumwa shinikizo la juu la nini? La damu. Watu wa miaka 16 labda mpaka 45, shinikizo la damu la kawaida ni 120 kwa 80. Watu wa miaka 50 mpaka 60 kidogo wanaweza wakawa na 130. Tuna accept kati ya 85 mpaka 90. Watoto mara nyingi tunakosa vipimo vya kuwapimia na hatupati magonjwa hayo, uwezo wa kuwagundua magonjwa hayo mapema, lakini vipo vipimo na wenyewe wanaweza wakawa na shinikizo la damu. Kwa bahati mbaya, ugonjwa huu ili uweze kuujua, watu wengi wameujua mara baada ya kuwa wamekwisha kupata madhara ya kuwa na huo ugonjwa. Mtu ameanguka, amepoteza fahamu, amestroke, amepata kiharusi, ndio wanasema kwa mara ya kwanza ana ugonjwa wa shinikizo la nini? La damu. Mtu amekuwa na shida ya moyo, hawezi kupanda kamlima kadogo tu mpaka kufika hapa, amepata magonjwa ya moyo, kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya shinikizo ambalo halijadhibitiwa kwa muda mrefu. Mtu kushindwa kulima kwa mazingira ya huku tunaweza sio kupanda milima, maana pengine milima tumezoea kushindwa kulima sehemu uliyokuwa ukilima kawaida tu unasikia moyo, pumzi zinakata, pengine ni sababu ya shinikizo la nini? La damu. Ugonjwa huu Tanzania upo na hapa Manyara upo, na pengine sasa hivi kwenye vijiji vyenu kuna watu wanakufa kwa huo ugonjwa, kwa sababu tu watu wamezoea kuona mtu akianguka na hatimaye akapoteza fahamu na mpaka afike hospitalini akawa amekufa. Tunausingizia sana uchawi na mambo ya namna hiyo kwamba mtu alifanyiwa miundombinu kadhaa kwa sababu alikorofishana na mtu fulani. Hapana, unakuwa kwenye kikao kawaida, kwa sababu hujui namba zako, unakuta shinikizo la damu liko 150, 160, 180 na wengine 200. Anaanguka ghafla, anapelekwa hospitali, tayari amekwisha kustroke. Unaona mkono hauna nguvu, hawezi kutembea, mdomo umepinda. Na hao ni wachache ambao walisurvive. Wengi wakipata stroke mara nyingi wanafanya nini? Wanakufa pale pale.
Tukija kwenye shinikizo la damu, shinikizo la juu la damu ndio ugonjwa unaoongoza katika listi ya magonjwa yasiyokuambukiza. Kwa mwaka 2017 tumekuwa tukiwaona wagonjwa takriban 688,000 katika vituo vya afya nchi nzima wana shinikizo la juu la damu. Kipindi cha mwaka jana tumeona wagonjwa takriban 1,400,000 katika vituo vya afya nchi nzima wana shinikizo la damu. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi wameongezeka zaidi ya mara mbili kwa muda wa miaka 5. Lakini hao ni wale tu wanaojitokeza kupima. Wagonjwa wengi wanafariki, wanapata madhara makubwa, na kama walivyosema watangulizi ni kwamba wanafikiri labda wamelogwa, hadi wanapoteza uhai kwa sababu ya magonjwa haya ya shinikizo la juu la damu. Hizi taarifa zinatufanya tupate hofu, na ndio maana tumeona kila Mtanzania aweze kupata nafasi Ya kupima shinikizo la damu na kuweza kujua afya yake kabla hajapata tatizo lolote. Hata hizi ukiwa na shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu unaweza kuwa na dalili yoyote. Kwa hiyo unaweza kuwa unajisikia vizuri kabisa, lakini ukaenda kupima ukakuta una shinikizo la juu la damu.